Hatimaye Mange Kimambi limemfika la kumkuta sasa, limemkuta la kumfika, na hilo limemkuta akiwa huko huko Marekani baada ya maandamano kutokufanyika Tanzania Disemba 9 mwaka huu 2025, siku ambayo ilitarajiwa waandamanaji waliopewa jina la Gen Z kuandamana kwa ajili ya kuweza kuipinga serikali iliyoko madarakani ya Tanzania kwa njia moja, kwa fursa moja, kwa namna moja ama nyingine, kwamba siku ya uhuru hiyo ilikuwa ni siku ya maandamano. Walibadilisha na iwe ni siku ya maandamano, na wakati imezoeleka siku zote hiyo ni siku ya uhuru ambako Tanzania inasherehekea miaka 64 ya uhuru tangu uhuru kupatikana Tanzania tangu mwaka 1961. Basi Mange Kimambi akiwa na jopo lake, yeye ndiye alikuwa akiyahamasisha wananchi wa Tanzania waweze kuandamana kwa ajili ya kuweza kuipinga serikali iliyoko madarakani. Sasa hali imebadilika baada ya siku ya Disemba 9 serikali ya Tanzania kuimarisha ulinzi na usalama kupitia majeshi ya wananchi yaliyoko Tanzania na kufikia wakati mpaka maandamano yakawa hayajafanyika. Hakuna maandamano yeyote ambayo yalitokea Tanzania wala kiashiria chochote. Sasa Mange Kimambi ameibuka upya na hoja nyingine tena. Mange Kimambi amesema kwamba maandamano ambayo yalitakiwa kufanyika Disemba 9, serikali iliweza kuyadhibiti na kuacha kutokea maandamano hayo. Hivyo basi, kwa kuwa walijitahidi kuzuia serikali maandamano hayo ya amani ya bila kikomo yasifanyike, basi Mange Kimambi akawa amesema kwamba maandamano hayo itabidi yarudiwe siku ya sikukuu Christmas tarehe 25. Akawa ameongea pale na kusema kwamba ni lazima hakuna kurudi nyuma, ni mwendo wa kusonga mbele tu, hakuna kurudi nyuma, ni lazima maandamano yafanyike. Baada ya kuwa Mange Kimambi ameongea hayo maneno, chini pale kuna komenti nyingi sana za Watanzania ambazo walio wengi walionyesha kuguswa na kuumizwa na kauli ya Mange Kimambi, kwa sababu Watanzania walio wengi wana machungu mawili au wana machungu matatu. Kwanza, ile siku ya Oktoba 29 wananchi wengi waliwapoteza ndugu zao na wengine kupata majeraha au ulemavu wa kudumu. Unaona bwana, katika siku ya maandamano walipoteza ndugu zao, watu walifariki, lakini pia miundombinu, kuna watu walichomewa nyumba zao, walichomewa magari yao, yani tafaruku, tafarani, hali ilikuwa mbaya sana siku hiyo. Walipoteza ndugu zao, mali zao, lakini pia walipoteza uchumi, kwa sababu hizo siku zote saba ambazo walikaa ndani wakati wa Oktoba, kuanzia Oktoba 29 na kufungiwa kwa intaneti. Chanzo kikubwa hawa ni wahamasishaji wa maandamano ambao wao wanahamasisha watu waandamane, alafu wao wanaishi nje kabisa, kama huyu Mange Kimambi anaishi Marekani kabisa huko. Kwa hiyo chini ya comment huku chini wa Tanzania wengi wakawa kuna wapo ambao waliomtukana matusi ya nguoni, ya nje, matusi makubwa makubwa. Ametukanwa Mange Kimambi na ameelekezwa kwamba asirudie tena kufanya hivyo. Kama atahitaji maandamano yawe yanaendelea katika nchi hii, basi yeye ndio aje katika taifa la Tanzania, aje aendeleze, aanzishe, yeye ndio akae mbele pale, Watanzania wamfate katika maandamano hayo. Wananchi wameonyesha kuguswa zaidi na wakasema kwamba hawataki tena kusikia chochote kuhusiana na maandamano. Wamechukia kweli, na kwa kiasi kikubwa Watanzania walikuwa wengi wanachukia sana yule au wale ambao wanawahamasisha maandamano, kwa sababu Tanzania yetu hii imezoeleka kuwa ni nchi yenye amani, utulivu wa hali ya juu, na jinsi ambavyo Mange Kimambi anavyosema kwamba taifa la Tanzania wananchi wana maisha magumu. Kwa hiyo wao kama kina Mange wanawatetea Watanzania waishi maisha mazuri. Sasa Watanzania baadhi yao wakawa wanajiuliza maswali. Sasa huyu mtu anaishi Marekani, hatujawahi kujuana, hatujawahi kufahamiana, yani whatever the case, yani hakuna chochote ambacho kinaendelea dhidi ya sisi na yeye. Sasa atakuwaje na uchungu na sisi? Hajawahi kuishi katika nchi hii kwa muda mrefu, aliondoka mapema sana, na katika maisha yake inasemekana kwamba kwenye maisha ya nyumbani kwao walikuwa hawana maisha magumu kivile, Alikuwa anaishi maisha ya fresh tu yani. Hata shule ambayo kasomea ni international school. Sasa kajuaje ugumu wa maisha magumu mpaka anashawishi watu waandamane? Na anawapenda kwa kiasi kikubwa kiasi gani Watanzania wengi, anawapendaje kiasi kwamba anaumizwa na hali ngumu ya kimaisha? Watanzania wamejiuliza maswali hayo na kusema kwamba huyu Mange Kimambi anafanya haya yote kuna masilahi, anataka watumie Watanzania wachache kuonekana hawaipendi au wanaona kama vile maisha magumu katika taifa. Kumbe chanzo kikubwa kuna maslahi ambayo wanayapigania wao kama wao, maslahi binafsi. Hivyo basi wamemuasa na kumwambia Mange Kimambi aache kabisa huo mchezo, aache kabisa, tena ikiwezekana aache kwa herufi kubwa kabisa. Ebana, hizo ndizo taarifa ambazo zinaendelea na mitandao ya kijamii kwa asilimia kubwa. Wale ambao wanatambua umuhimu wa amani na utulivu wanazidi kuwashambulia watu wa hamasa wote ambao wanachochea maandamano nchini, kwa sababu wameshaona madhara ya maandamano, madhara ya kutoweka kwa amani. Wameshaona jinsi gani ambavyo ukisikiliza ya kuambiwa uchanganye na ya kwako, zile za kuambiwa changanya na za kwako. Hebu toa maoni yako hata wewe mwenyewe katika hali yako ya maisha huko uliko, kabla ya maandamano na maandamano kufika, maisha yamekuwa vile vile. Je, ya haya maisha ya maandamano ambayo wewe unaishi ni bora zaidi kuliko yale maisha ambayo ulikuwa ukiishi hapo awali? Hebu angalia, angalia alafu utoe maoni yako hapo, sababu baniani mbaya lakini kiatu chake ni dawa. Unaweza ukawa ni maskini wa fedha, nyumba na kadhalika, lakini ukawa ni tajiri wa afya, amani pamoja na utulivu kweli kweli. Kwa hiyo asilimia kubwa wale wote ambao wanachochea maandamano ni wale watu ambao kimsingi kabisa tuseme kwamba hawaishi katika taifa hili, na hata kama wanaishi katika taifa hili basi wanaishi sehemu za siri sana ambazo huwezi kuwaona wakitoka hadharani hivi. Kwa hiyo madhara yakitokea, ewe Mtanzania wa kawaida ndio unakuwa wa kwanza kufikiwa nao madhila. E bana, toa maoni yako na wewe hapo, useme kile ambacho unadhani kwamba ni sahihi na ni sawa. Lakini usisahau kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe. Ukibonyeza ile neno subscribe utakuwa ni moja kati ya familia yetu. Bye bye.